Naam, kutoka Washington wiki hii tunaanza na taarifa kuwa maafisa wa kampeni za uchaguzi hapa Marekani wanawapongeza wagombea wa makamu wa rais kwa mdahalo mzuri uliofanyika wiki hii. Tayari kura za maoni zinaonyesha kuwa Gavana Mike Pence ambaye anagombea kiti cha makamu wa rais kupitia Republican ndio aliyeshinda katika mdahalo huu. BMJ Muriithi yuko tayari kutuarifu.
Muda mfupi baada ya Mdemokrat Tim Kaine na Mrepublican Mike Pence kupambana kwenye ukumbi wa mdahalo, wafuasi wao walikuwa wanajadiliana pembeni kuhusu maswala kama vile kodi anazotakiwa kulipa Trump na hasara alizopata katika biashara zake.
It continues to come up, and so I guess we'll continue answering it, but hopefully this will be the end and we can start talking about the issues that most Americans care about.
Swala hilo linaibuka kila wakati na ninadhani kuwa tutaendelea kulijibu, lakini natumai kuwa hii itakuwa mara ya mwisho ili tuzungumze kuhusu masuala ambayo Marekani wanayajali, masuala kama vile kodi zao na sio za Donald Trump, masuala kama uchumi na usalama wa kitaifa.
That's their own taxes, not Donald Trump. That's the economy, that's national security. And I thought when Governor Pence had the chance
Na nilifikiri kwamba Gavana Pence alikuwa na nafasi ya kuzungumzia masuala hayo vizuri sana.
Kampeni ya Clinton nayo ilisema mdahalo huo ulikuwa ni vita kuhusu sera na wala sio kodi za Trump.
So we're happy to talk about policy.
Tunafurahi kuzungumza kuhusu sera. Mustakabali ni nini kitasaidia kujenga uchumi thabiti? Ni mgombea upi anayejali maslahi ya raia wa kawaida? Na tutaendelea kufanya hivyo.
Kila mmoja alimlaumu mwingine kuwa walikuwa wanafanya kampeni ya kukashfu.
I think he has run a insult-driven campaign, and I think that what Tim Kaine did tonight was to challenge Mike Pence to try to defend the.
Nafikiri amekuwa akiendesha kampeni ya matusi na ninadhani vile Tim Kaine alifanya ni kutoa changamoto kwa Mike Pence kutetea matamshi yake yenye chuki.
But it's clear that all the name calling was coming from Tim Kaine.
Ni dhahiri kwamba maneno yenye matusi yalikuwa yanatoka kwa Tim Kaine.
I mean, some of his charges were so over the top.
Shutuma nyingi alizomwelekezea zilikuwa za kustaajabisha.
It's something I would expect to see in a
Ingawa wengi wa wachambuzi wa kitaifa walimsifu Mrepublican Pence kwenye chumba walimokuwa waandishi wa habari, swala kuu lilikuwa ni kama mdahalo huo ungempa Trump uungwaji mkono zaidi.
Mtu aliyezungumziwa mno kwenye mjadala huu alikuwa ni Donald Trump na Mike Pence hakutetea msimamo wake.
Kampeni sasa zinalenga mdahalo wa pili kati ya Donald Trump na Hillary Clinton utakaofanyika siku ya Jumapili. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Naam, na baada basi ya taarifa hiyo ya BMJ Muriithi, moja kwa moja tuungane naye Abdul Shakur Abud ambaye anatuarifu kuwa mawaziri wa fedha kote duniani na wataalamu wa uchumi kutoka mataifa 190 wanakutana hapa Washington DC kwa ajili ya mkutano wa kila mwaka wa Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani IMF. Kwako Abdul Shakur.
To make it more inclusive.
Mkurugenzi mkuu wa IMF Christine Lagarde alitoa onyo hilo wiki hii kabla ya kuanza rasmi kwa mkutano wa mawaziri.
Again, having a determination to include all. We have to find a way to encourage leaders to see that these investments will not only lead to inclusive
Na rais wa Benki Kuu ya Dunia Jim Yong Kim amesema kutokana na hali hiyo kunahitajika juhudi kubwa kuhakikisha ukuaji wa uchumi unajumuisha watu wote ili kupunguza zaidi umaskini uliokithiri kote duniani. Cha kusikitisha, nusu ya watu wanaoishi kwa umaskini duniani wako Afrika kusini mwa jangwa la Sahara na theluthi moja huko kusini mwa Asia. Dr. Kim alipongeza kupunguka kwa kiwango hicho, lakini alisema ukosefu wa usawa katika utajiri ni kipingamizi kikubwa katika kupunguza umaskini kufikia 3% kote duniani ifikapo mwaka 2030.
Quality overall is far too high.
Kiwango cha ukosefu wa usawa kingali kikubwa kote duniani na ndani ya nchi mbalimbali.
This level of inequalities constrains growth and it also breeds instability.
Tunahitaji kuwahimiza viongozi kwamba kuwekeza katika miundombinu na shule hakutapelekea ukuaji wa uchumi unaojumuisha kila mtu pekee, bali itajenga misingi thabiti ya kijamii itakayoweza kuzuia ukosefu wa uthabiti, ghasia na mapigano.
Hata hivyo, wajumbe wa asasi za kiraia ambayo wanashirikishwa hivi sasa kwenye mikutano mikuu ya Benki Kuu ya Dunia na IMF kwa kuwepo na warsha mbalimbali juu ya masuala ya uchumi na maendeleo hawana furaha na jinsi uchumi wa dunia unavyoendelea na hawakubaliani na ripoti kwamba umaskini umepunguka duniani. Mwasisi wa shirika la Daraja Kenya kwa ajili ya maendeleo ya jamii Stephen Ngugi anasema.
Lakini kwa miaka ambayo imepita, kwa mfano Afrika kulikuwa na ile walikuwa naita PRSP, Poverty Reduction Strategy Paper, ambayo ilikuwa na mipangilio ya kumaliza umaskini katika Afrika. Lakini hata ingawa waliitilia maanani zaidi na wakaweza kuzungumza pia na watu wa civil society organization, umaskini hata umezidi zaidi.
Mkutano huu wa mwaka wa Benki Kuu ya Dunia na IMF unamalizika Jumapili, na wachumi wengi hapa hawana matumaini kwamba kutachukuliwa hatua zitakazoweza kubadilisha kasi za ukuaji wa uchumi. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Asante sana mtazamaji kuwa nasi siku ya leo. Ni hayo tu. Naitwa Mary Mgawe kwa niaba ya wenzangu wote na kusii tuonane tena wiki ijayo.